Mume wako alikuja hapa wa zamani, BECKA FLAVOUR, tukafanya naye interview na akasema hadhani wala afikiri kama kuna siku mtaweza tena kurudiana zaidi ya kulea mtoto.
Yeah.
Na tuliongea kidogo, lakini ilikuwa sio siku yako. Leo ni siku yako, at least tuongee kuhusu hilo. Chanzo chenu cha kuachana ilikuwa ni wewe kung'ang'aniza kutaka kuolewa au kulikuwa na usaliti ndani yake?
Usaliti? Hapana, hakikuwa chanzo. Nadhani chanzo ni video niliyofanya ile ya Ibra sijui.
Ibra yupi yule msanii wa Konde Gang? Okay.
Ya chanzo ni hiyo video, na nadhani sijui kama na vitu vyake vingine, ila hiyo video ndio ilikuwa chanzo.
So after the video alifanyeje?
Alinitumia message tu nikiwa huko kwamba ukirudi kila mtu afuate mambo yake. Ya, na mimi nikaheshimu maamuzi yake ndo mpaka leo.
Kwa kumbembeleza wala nini?
Kwani mimi nimekosea kitu gani? Mimi ni mwigizaji sasa hivi, nishaamua kuwa mwigizaji.
No, ulikuwa unafanya kazi yako.
Na pale ile video Diva, kama ulifanikiwa kuiangalia, haina ubaya wowote. Sijavaa uchi, sijashikwa. Yaani nimeigiza tu mle, kama nimeigiza mgonjwa kwenye kitanda, sijui mara katoa, yaani vitu vya kawaida ambavyo sidhani kama litakuwa kumind.
Kwa hiyo ulimuuliza kwamba ni video tu au kuna mengine?
Wala mimi sikumuuliza kwa kweli, alivyonipigia simu, alinitumia message. Nikamuuliza tu una uhakika na maamuzi yako? Alivyonijibu ndio. Ya, na mimi nikafuata kweli shughuli zangu.
Kwa hiyo ulirudi nyumbani ukachukua vitu vyako ukaondoka.
Hata sikurudi nyumbani, nilimtuma rafiki yangu akanichukulia vitu tukakutana nyumbani.
Huoni kama ilikuwa kama umemdharau kama mwanaume?
Sasa kama amesha no, unajua Diva, sisi kama nilivyosema, hatukuwahi kufunga ndoa, tulikuwa tunaishi tu kwa sababu tumeamua kuishi. Yaani ile ni kuriski kwa mtoto wa kike, kwa sababu muda wote mtu akiamua kukufukuza anakufukuza na begi lako tu. Na kama pale hivyo ndo kama hivyo mimi nimemuuliza Beka. Unajua Beka sio mtu mrahisi kufanya maamuzi. Mpaka amefikiria amefanya maamuzi vile, manake hajakurupuka. Mimi kwa ninavyomjua hajakurupuka. Kwa hiyo ya alivyonitumia mimi kwa ninavyomjua nimeona kabisa hata nikiamua sijui nianze sijui kubembelezana sijui kushusha. Akishafanya maamuzi yule bwana anakuaga na misimamo yake.
Keshafanya.
Kwa hiyo nikaheshimu maamuzi yake.
Na rafiki yako alivyoenda kuchukua nguo akazileta, ulifikia wapi sasa? Ulienda wapi after that?
Nilikuwa na kwangu tayari.
Oh, so ulikuwa unaweza ukaenda kwake au yeye akaja kwako?
Na kwangu ile nilichukua nyumba nzima, lakini nilikuwa nataka nifanye ofisi tu. Lakini ilipotokea hayo ikabidi nihamie kwa sababu nyumba ni room mbili, sebule kubwa ni. Sasa ofisi nafanya sebuleni, rooms mbili naishi.
Yeah, so you do double.
Yeah.
Na Mwenyezi Mungu ujue anamfungulia mja wake. You're doing good kabisa.
Inshallah ni kweli. Alhamdulillah.
Mtoto vipi ya jambo?
Hajambo
Na malezi vipi? He is really participating as a father, right?
sana kiukweli. Yaani kwa hilo sina hata mashaka na namshukuru sana sana.
Kuwa single mother kuna ugumu gani kama mwanamke?
Kwangu mimi hakuna ugumu kwa sababu babake ana participate 100%. Yaani akisikia mtoto anaumwa anaweza kuacha shughuli zake akaja kumchukua akisikia, yaani sio nikwambie. Analipa ada ya mtoto vizuri kabisa, anatoa matumizi. Yaani kwangu mimi sioni ugumu. Yeah.
Lovey dovey.